Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Naam, share na ndugu jamaa na rafiki, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu zote zinazopandishwa na matukio yote kujulishwa yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mjini Instagram tunapatikana pia kwa jina hilo hilo la Hatua TV, ambako tunatoa taarifa mbalimbali kumjulisha mdau wetu, lakini pia mwanafamilia wa Hatua TV. Yes, kuna baadhi ya mambo ambayo mtu akiyafanya jamii nzima huunga mkono, lakini pia kuna mambo ambayo mtu ukifanya inakuwa ni baraka ya moja kwa moja. Yes, watu wakikutakia kila la heri ni jambo jema kabisa la baraka. Mtu anakuombea mema, lakini pia anaona ni kwa namna gani jambo lilokuwa ukilikimbilia ni jema zaidi. Kwa mfano, ukifanya kitu ambacho inakuwa ni sehemu ya kusaidia jamii, jambo hilo linakuwa linachukuliwa vema zaidi na jamii husika. Watu wengi wanafurahishwa na kitu ulichokifanya na wengine watakuunga mkono kwa namna moja ama nyingine na kukupongeza zaidi. Ukipata mtoto pia utapongezwa kwa namna gani umepambana na Mungu amekujalia kupata mtoto. Lakini pia unapomkosea mtu na kumuomba radhi, pia jamii inakuwa na wewe kwa kukupongeza kwa kufanya busara, kumuomba radhi mtu uliyemkosea, lakini pia kutoiaibisha jamii. Jambo hili ndilo ambalo limemkuta Harmonize. Ameungwa mkono na watu wengi sana, lakini pia watu kibao wakimpongeza kwa kuwa moja kati ya vijana ambao wameikwepa aibu, lakini wamekubali kupoteza hata ile waliokuwa wanasema ni brand yao, lakini kikubwa tu ni kutengeneza amani ya moyo wake. Wengi walikuwa wanamcheka sometimes ya Harmonize akipambana zaidi ya miezi miwili, anaomba radhi, anaomba msamaha, mpaka mwezi wa tatu tunaelekea saizi bado anapambana na penzi lake. Lakini Mungu si Athmani, mambo yamejipa na ashukuriwe sana Majizo, katumia nguvu kubwa, katumia busara kubwa, na ndo faida ya kuwa na watu wakubwa katika saiko yako, watu wenye busara katika ule mzunguko wako, so kuishi na watu wa jamii moja tu. Sasa moja kati ya watangazaji kutoka EFM, Stan Bakora, lakini pia ni comedian na ni mwigizaji wa kipindi kirefu kabisa. Yeye aliweka posti ambayo inamuonyesha Kajala Frida, I mean, au Kajala Masanja akiwa pamoja na Harmonize na kuandika, siku zote mwenye kumtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mwisho mbaya. Hakika Mwenyezi Mungu amejibu. Hii ni sehemu ya kitu ambacho kimekuja kututhibitishia kwamba tayari Kajala amekubali kumsamehe Harmonize. Kwanza ukipita katika peji ya Kajala saizi ukisearch jina la Harmonize utalikuta, ina maana kama alikuwa amemblock kama unblock saizi. Na jingine akasema, Meja Kunta akaja kumjibu kwamba kaka wewe vipi na dada yetu maombi bado hajajibiwa. Maana yeye pia alikuwa na kisanga kidogo huko kwa mpenzi wake, akasema Mungu hajawahi kulitupa bwana, ila yule sihitaji tu na ishuka hizo hapo. Lakini kingine ambacho kimekuja kuwafurahisha wengi ni Harmonize baada ya kuthibitisha kwamba tayari jambo liko tayari, na akasema miongoni mwa watu ambao watakaa meza za mbele kabisa siku ya tukio, kwamba siku ambayo Kajala anafunga ndoa na Harmonize, basi hawa ni moja kati ya watu muhimu na wa msingi kabisa watakaokuwa mbele kabisa wakionyesha umuhimu wao, lakini pia akidhihirisha kwamba wale watu ni wana thamani kubwa sana kwa upande wake. Jambo lingine ni Harmonize leo pia naye akaja kuthibitisha hapo hapo, maana kumekuwa na maneno mengi sana kwamba anamuonyesha, sababu leo kaonyesha kadi ambayo ya usajili wa gari za Kajala, akaenda kasajili na ameweka wazi kwamba milioni 5 imetumika katika kusajili jina lake. Milioni 5 kwa mwaka mzima, kwa gari zote zitapita kwa jina hilo hilo la Kajala ambazo ni Range alizonunuliwa na mpenzi wake ambaye yeye anasema huyu ni mke wangu hata iweje. Sasa mara baada ya hizo watu wengi wakanasema ana show off, anaonyesha kama ana mali, anajikweza na mambo kama amesema yeye. Kwanza nasoma kama alivyosema, I'm just an hustler and I love my woman. I'm trying to show how I need her back to my life. I'm not showing off. Akimaanisha kwamba yeye ni mpambanaji na anampenda mpenzi wake wa kike huyu ambaye ni mwanamke wake. Nampenda mwanamke wangu Na najaribu kumuonyesha ni kwa namna gani namuhitaji arudi katika maisha yangu. Sijionyeshi wala kuwaonyesha watu kwamba nina mali ama nina pesa kiasi gani. So kikubwa ni furaha ambayo yeye amekuwa akiitafuta, ni furaha ambayo amekuwa akiitengeneza, ni furaha ambayo amekuwa akiamini itapatikana kupitia moyo wake pindi ambapo atalifanya jambo hili. Of course wale ambao walikuwa wanachukulia poa hili swala sasa hizi wanabadilisha mitizamo yao, wanabadilisha misimamo yao na wanaanza kuona ni kwa namna gani imekuwa ni very serious, ni kwa namna gani imekuwa ni bonge moja la issue na ni jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwa upande wao. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, ni tunatakiwa kumpongeza tu Harmonize kwa sababu angekuwa mwanaume mwingine yeyote ilikuwa ni rahisi kukata tamaa. Hata kipindi ambacho wanazinguana na hapa kati tunasema wamerudiana, mara wamezinguana, watu wakasema kwa sababu alionyesha kwamba anamuhitaji sana Kajala, alionyesha kwamba ana moyo wa kumpenda sana Kajala kuliko kitu chochote. Kila siku analia kwenye mastatus, kila siku analia kwenye posti zake. So ni jambo ambalo alionyesha kabisa kwamba hajiwezi bila Kajala. Of course, lakini yako wapi saizi? Tayari mambo yametiki. Ndio tunarudi kwenye msemo wa Kiswahili ule wa zamani. Wahenga wanasema mvumilivu hula mbivu, japo akaja kupingwa na wahenga wenzao kwamba ngoja ngoja yaumiza tumbo bwana, lakini Harmonize hakujali hayo, alivumilia akapambana. Saizi yako wapi? Anafurahia penzi lake. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya kitu kikubwa ambacho huenda ikaja kukatokea ni kwenye performance ambayo ataibamiza uwanja wa Uhuru Harmonize ile mwezi wa 7, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nadhani anaweza akaja kujitokeza katika tamasha hilo, na huenda tukamuona Kajala akiwa hapo, na huenda sababu ya kuahirisha kushifti tarehe ya tukio hilo huenda ikawa ni issue hizi za kukamilisha mambo ya ndoa na stuff kama hizo, kwa sababu aliweka wazi kwamba siku tu atakayosamehewa na Kajala, wala hatochelewa kumfanya kuwa mke wake, hatochelewa kumfanya kuwa a woman wa maisha yake. Ni jambo jema zaidi kwa sababu mwisho wa siku sisi tunafurahia kuona watu wakiwa pamoja. Hakuna mtu ambaye anaweza akachukia maisha ya mtu, hakuna mtu ambaye anapenda kuchukia furaha ya mtu. Kikubwa tu sisi tunatamani wao wazidi kuwa pamoja, wazidi kuendelea, lakini pia kuwa na urafiki zaidi, jambo ambalo kiuhalisia linaleta picha nzuri sana na linaleta picha moja ya busara zaidi. Hongera Harmonize, na naona watu wengi wanakuunga mkono. Stan Bakora huyo anaunga mkono ulichokifanya, lakini pia Majizo alikubali kabisa kuwa sehemu ya watu ambao watashughulikia ndoa yako popote pale utakapoifanya, chochote utakachokifanya, basi atakuwa ni moja kati ya watu ambao watashiriki kikamilifu katika ndoa husika. Mimi ni David Mwakitalu, sina neno lingine zaidi. Nifuate Instagram kwa jina la David Mwakitalu, DAVID Mwakitalu. Mwisho unamalizia na moja, utakutana bonge moja la handsome pale linatabasamu. Anyway, ni follow nami nitakufollow back, lakini pia utaniachia ujumbe wako wote pale kama una ushauri na stuff kama hizo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili usipitwe na matukio mbalimbali ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kuifollow Hatua TV Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.